Yes, katika mahojiano ambayo yanaendelea pale Clouds katika kipindi cha Leo Tena ambacho mgeni wa leo alikuwa ni Posh Queen, na Posh Queen amefunguka mambo mengi mengi sana. Moja ya jambo ambalo ameweza kulifunguka ni kuhusiana na shape yake. Watu wengi wamesema kwamba, na inaaminika hivi kwamba wasanii wengi au watu maarufu wengi wanafanya surgery ya kuongeza mambo yao ili kuongeza mvuto zaidi. Lakini yeye amesema hapana na amekataa swala hilo kwamba hajawahi, na amesema kwamba hajawahi kufanya surgery ya kiungo chake chochote, na kusema kwamba yeye kuhusiana na shape yake ni swala tu la uasili, kwa sababu kama unavyojua watu wa Mbeya miili yao ni watu ambao wamejaliwa sana, ni watu ambao wana shape kubwa sana. Na amesema pia hata mama yake mzazi ni mtu ambaye ana umbo kubwa sana kiasi cha kwamba mama yake mzazi hawezi akamjaji na hajawahi kumjaji kwa nini ana mwili ule, kwa sababu mwenyewe anajua kwamba wasili wao ni watu wenye maumbo makubwa. Kwa hiyo swala zima la watu ambao wanazusha kwamba amefanya surgery ya kuongeza kitu gani sio na nini, swala hilo amekanusha na kusema kwamba ni hapana, yeye hajawahi kuongeza sehemu yote ya mwili wake kuifanyia surgery, hajawahi na hajatarajia. Lakini pia amezungumzia swala zima la kupata watoto. Amesema kwamba yeye kupungua mwili wake atapunguza baada ya kupata watoto wawili. Yes, kwa hiyo wanamtwara, lakini pia wadau wa muziki wajiandae kuweza kupata wajomba pamoja na mashangazi kutokea pale Mbeya. Umeona bwana, amesema kwamba anataka aongeze watoto wawili. Sasa ataongeza nani? Kama tunavyojua sasa hivi katika mahusiano na Harmonize, kwa tujiandae kupokea watoto wawili kutoka kwa Posh Queen. Yeye amesema yupo kabisa na maandalizi, baada ya kufanya maandalizi yao, baada ya kupata watoto wao ndo ataweza kufanya taratibu za kuweza kupunguza mwili wake na kuweza kutoka katika umbo lile na kurudi katika umbo la kawaida, ni kuwa wa size ya kati au mwembamba na namna gani kama hivyo. Kwa hiyo ameweza kufunguka hayo. Kwa hiyo wanamtwara, mjiandae kupokea wajomba na mashangazi wawili hao ambao amewasema. Hajaweka exact na Harmonize, lakini inaonekana ni Harmonize anaweza akazaa naye watoto wawili. Ile si unajua tena familia ni watoto, watoto wanaleta upendo. Yes, watoto wanajenga familia. Kwa hivyo amesema atazaa watoto wawili, then ndo atafanya mabadiliko ya mwili. Sasa hiyo ndo story kutoka kwa Posh Queen. Ameweza kufunguka hayo. Sasa kuendelea kupata mazuri, lakini pia kupata updates mbalimbali zinazoendelea ndani mpaka Tanzania na nje mpaka Tanzania katika sekta zote, michezo, burudani pamoja na habari kwa ujumla. Usiache kufuatilia YouTube channel yetu pale Bongo5 TV, lakini pia page za Bongo5 pale Instagram, Twitter pamoja na Facebook utaweza kujipatia taarifa zote. Jina langu ni Kashmir Chapo, endelea kuwa nasi.